صلاة الله على من صدره بالنور مشروح.
المصطفى محمد حبيب القلب والروح.
صلاة الله تغشى محمد خير من جاء، أتى نورا ونهجا يضيء القلب والروح.
صلاة الله دايم ترسل من قلبي هايم.
مع حلو النسايم.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nina furaha kubwa baada ya kutembelea mji wa Rasini katika matembezi yangu. Kama mnavyoona, mji ulioko nyuma hapo ni Rasini, hapo ndio Faza, na hivi sasa niko njiani naelekea mji wa Chundwa. Nataka kukupa nasaha ndugu yangu Muislam, katika hii dunia daima ukitaka kufaulu usimfikirie yule ambaye kwamba yuko juu yako kimaisha alokushinda. Yatakiwa kila ukikaa umfikirie yule ambaye kwamba yuko chini yako kimaisha, ndio utaweza kufaulu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi yake, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaykum, waangalieni wale watu ambao kwamba wako chini yenu kimaisha, msiwaangalie wale ambao kwamba wako juu yenu kimaisha. Ukiwa una mawazo hayo, wewe kila ukikaa unawafikiria wale ambao kwamba wako juu yako kimaisha, hakika Mtume Muhammad anasema fa innahu ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaykum, huenda ikawapelekea nyinyi kudharau neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Ikiwa wewe nyumba yako ni ndogo, shukuru, sema alhamdulillah, sema alhamdulillah. Fikiria ya kwamba kuna ndugu zako Waislamu wanalala nje. Ikiwa wewe Allah amekujalia una miguu miwili unatembea, sema alhamdulillah. Mfikirie ya kwamba kuna ndugu yako Muislamu ambaye kwamba hawezi kutembea, anabebwa, anawekwa kwenye wheelchair, anatembezwa, hawezi kutembea. Kwa hivyo kitu unachotakiwa ndugu yangu Muislamu, usikae wewe kila ukikaa mawazo yako wafikiria watu ambao kwamba wamekushinda kimaisha, ukawa unamfikiria fulani ana majumba, fulani ana magari. Fa anta la ta'lam madha akhadha Allahu minhu, wewe hujui Mwenyezi Mungu ametukua nini kutoka kwake. Kweli ana majumba, ana magari, lakini hujui Mwenyezi Mungu ametukua kitu gani kutoka kwake, kwa sababu kuna wengi ambao kwamba wamemiliki, ni matajiri, watu mamilionea, wana majumba, lakini lau utakaa na wao uone zile hali zao za kiafya, wana maradhi makubwa sana. Wewe unatamani uwe kama wao, lakini wao wanatamani wawe kama wewe. Wangapi ambao kwamba ni milionea, watu wenye mali zao, lakini Allahu Akbar, maradhi yamewajaa katika miili yao. Watu wanatamani wapate afya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukitaka tuishi katika maisha raha, tuwakumbuke wale ambao kwamba wako chini yetu kimaisha, ndio tutapata kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.